Kwa eneo la Kibamba kulikuwa kuna changamoto ya upatikanaji wa maji katika eneo la Malamba Mawili, Uwanjani, Maramba Sekondari, Madale, Kwembe, Kijijini, kwa Ovyo. Hii changamoto imetokana na kuongezeka kwa wateja eneo la Malamba Mawili ambao idadi ya wateja imeongezeka kwa kasi, hivyo mtandao ambao uliokuwepo kuzidiwa na wateja, hivyo kupelekea kukosekana kwa huduma ya maji katika mtaa wa Malamba Mawili. Kwa mkoa wa Kibamba tulidesign mradi wa bomba za inchi 6 umbali wa mita 500 ambao tulienda kutoa katika bomba la inchi 40 ili kuongeza msukumo wa maji katika eneo la Malamba Mawili, ambapo imetupa matokeo mazuri, ambapo sasa hivi hali ya maji imeendelea kuimarika katika eneo la Malamba Mawili, Kwembe Mpakani, kwa Ovyo, ambao maeneo haya yaliathirika sana, ni zaidi ya miezi 3 walikosa huduma ya maji. Sasa hivi wananchi wanafurahia huduma imerudi kama kawaida.
Kiukweli maji yalikuwa changamoto sana kwetu, na kipindi maji yanapokuwa hamna, wananchi tunateseka sana, kwa sababu maji tunayapata masafa marefu. Ukienda ndoo moja tu, ukirudi utamani kurudia ndoo ya pili. Inatulazimu tunaenda kuchota maji kwenye makala, ambapo maji sio salama, machafu, lakini ndio inatulazimu tunachota hivyo hivyo ili tuendeshe maisha yetu.
Lakini kufikia muda huu hivi ninavyoongea tunapata maji kuanzia sasa masaa 24 maji yetu yanatoka. Tunamshukuru Mungu na Rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu.
Tunamshukuru mama yetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuonesha ushirikiano, kuturudishia maji. Tunaomba aendelee kutusapoti na vitu vingine vingi ambavyo wananchi vinatusumbua.
Kuanzia sasa hivi changamoto ya maji hamna tena. Kwa hiyo sasa hivi wananchi tunaanza kufurahia serikali yetu kutujali kwa kutuletea maji. Basi Mungu awabariki serikali yetu ya Tanzania.
Shukuru serikali ya Mama Samia kwa kutuletea maji. Wanasema maji hayatokatika, kwa hiyo tutashukuru kwa hilo, yaendelee kutoka, na hiyo pesa ambayo tulikuwa tunanunulia maji tutatumia kwa matumizi mengine.
Sasa hivi tunaona kuna mabadiliko makubwa, kwa maana huduma ya maji inapatikana kwa uhakika na wananchi wamerudi katika kufurahia huduma yao ya maji safi na salama ya DAWASA. Lakini huko nyuma tulikuwa na changamoto kubwa, lakini niwashukuru DAWASA, meneja wa DAWASA Kibamba, Bi Eliza, Engineer Jackson na timu nzima ya DAWASA kwa ujumla wake wamefanya kazi kubwa na imeleta mafanikio makubwa. Tuwashukuru DAWASA, lakini pia tunaomba waendelee kufuatilia yale maeneo ambayo kuna changamoto, basi waweze kufika kwa haraka, kwa maana ya leakage na maeneo mengine watu wanapoomba na miundombinu ya kuunganishiwa maji, basi wafanyie haraka kupata huduma kwa haraka ili kuondoa changamoto kwa wananchi.